Naomba kabla sijamwalika Bwana Kadogosa wa TRC, naomba nimkaribishe Balozi Kilima. Lile suala la wafanyakazi kwenda Saudi Arabia, tumetia saini hati za makubaliano.
Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Saada Mkuya, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha Zanzibar, Mheshimiwa Ahmed Chande, Naibu Waziri wa Fedha, wakurugenzi, viongozi wa taasisi zetu pamoja na mabalozi mlioko hapa, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kujibu swali lile, naomba nianze na maelezo yafuatayo. Eneo la Mashariki ya Kati kwa kiasi kikubwa ni tegemezi ya nguvu kazi kutoka nje ya eneo lake, na hata ukiangalia takwimu za population za nchi hizi, hili linathibitika. Tawapa mfano, Omani nchi yake ina population ya milioni 5, inakaribia milioni 5, maana ni milioni 4 na laki kidogo ili kufikia kwenye milioni 5. Katika population hii 2.4 ni wageni kutoka nchi za nje ambao wako Omani wanafanya kazi. Ukienda UAE inakwenda up to 60% ya population ni wageni kutoka nje ya nchi. Sasa hili linaonyesha kabisa kwamba wenzetu ni wategemezi wa nguvu kazi kutoka nje ya eneo lao, na nguvu kazi za aina zote kuanzia skilled mpaka unskilled. Unaweza ukaenda pale ukakuta CEO wa kampuni ni Mpakistani, ni Muindonesia, ni Muiraki, lakini ametoka nje ya eneo hili. Lakini pia kuna kazi za aina zote za hizi semi skilled, unskilled, kufagia barabara, kusafisha. Pale Maka kuna wafanyakazi zaidi ya 10,000 kwa ajili ya kusafisha msikiti tu, wacha wale ambao wanasafisha barabara nje ya ule msikiti. Lakini sasa hivi Saudi Arabia wanajenga mji mkubwa wa kisasa wa kibiashara unaitwa Neom, ambao sasa hivi of course uko around 80% kukamilika, na huku ndani kuna shopping malls na kuna vitu vingine vingi ambavyo vitahitaji wafanyakazi wa kuweza kuvishughulikia. Sasa hilo ndio hali halisi ya mahitaji ya nguvu kazi katika eneo la Mashariki ya Kati kwa sasa na kwa miaka ya nyuma. Mahitaji haya yamekuwa yakikidhiwa kutoka kwa nchi za Asia na nchi za Mashariki ya Mbali. Of course nitazungumza kuhusu Oman kwa sababu nimekuwa balozi wa Oman kabla sijawa mkurugenzi wa Mashariki ya Kati. Katika hawa milioni 2.4 wageni wako Wahindi 800,000, wa Bangladeshi 400,000, wa Pakistan 300,000, and then ndio wanakuja watu wengine wachache wachache kama si wa Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inathibitisha kabisa kwamba mahitaji haya ni makubwa na umefika wakati sasa sisi kama nchi tujipange ili kuweza kunufaika na nafasi hizi za ajira ambazo zipo. Of course kumekuwa na swala ambalo limejengeka miongoni mwa mitandao ya jamii, lakini pia katika vyombo vya habari kwamba watu wengi wanateseka wanapokuwa wanateseka, wananyanyaswa wakiwa Arabuni. Naweza kusema kwamba kwa asilimia 92 habari hizi si za kweli. Ni kwamba wapo watu wanafanya kazi katika mazingira mazuri na kipato chao wanachopata ni kipato kikubwa. Nitarudi Oman. Oman kuna Watanzania 25,000 wanafanya kazi. Katika hao 25,000 unazungumzia almost 17,000 mpaka 18,000 wanafanya kazi za ndani. Sasa utaona kabisa kwamba uwepo wao kwa wingi unathibitisha kabisa kwamba mazingira yao ya kufanya kazi ni salama na wanaendelea kufanya kazi. Lazima nikiri, na ndio maana nikasema kwamba nazungumza kwamba asilimia 92 habari hizo si za kweli, nimeweka asilimia 8. Katika hiyo asilimia 8 tunakubali kwamba ziko changamoto ambazo ni za kawaida, na changamoto hizi nyingi zinazowakuta ni kwa wale wengi ambao wamepita nje ya mfumo uliowekwa.
Sasa hivi na kuzingatia kwamba eneo hili ni salama, wako watu sio wanakwenda tu Omani, wako watu mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako Iraki wanafanya kazi, na ukizingatia kwamba Iraki wala hatuna ubalozi, lakini Mtanzania huyu amesikia kwamba kuna kazi, amefunga safari, amekwenda kule. Lakini nini kilichomvutia? Kilichomvutia ni kipato kikubwa ambacho anapata kwa kufanya hiyo kazi. Nikiwapa mfano, nchi nyingi za Mashariki ya Kati, mfanyakazi anapokwenda mshahara wake wa kuanzia kama amepita ndani ya utaratibu ni dola 300. Kwa hiyo ni kwamba na hizo dola 300 ni kwamba ni kwa ajili yake yeye kupokea na kuzipangia matumizi, lakini hana nauli, hana umeme, hana chakula wala kitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio inathibitisha kwamba pamoja na kelele nyingi, samahani, pamoja na kelele nyingi kwamba mateso yapo, lakini kila kukisha watu wanapanda ndege wanakwenda, na msingi unaowaongoza ni ule ule, heri nife nikijaribu kuliko kukaa na angamia bila kujaribu, kwa sababu ambazo hazina mashiko wala hazina weledi. Kwa hiyo hiyo napenda kulisema hivyo, na ndio maana serikali zetu sasa hivi zimeingia mikataba hii ili kuweka mazingira mazuri ya watu kwenda. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba yoyote anayetaka kwenda kufanya kazi nje afate utaratibu, apate uthibitisho wa ile ajira kwamba nimepata kazi kwenda Uturuki, nimepata kazi kwenda Omani, je, hii kampuni ipo na je mkataba unao na vitu kama hivyo. Kwa kufuata utaratibu itahakikisha kabisa kwamba yule mtu zile changamoto ambazo atazipata zita nani hii. Kuna siku moja nilikuwa nasoma, tuko kwenye group, then katika ile group ikawa concept ni hiyo hiyo kwamba watu wetu wananyanyaswa na vitu kama hivyo. Sasa mtu mmoja ambaye yupo katika mojawapo ya nchi jirani hapa akatuma caption ya gazeti ambalo lilikuwa linasomeka kwamba zinazoitwa kazi za mateso Arabuni zinavyojenga uchumi wa nchi ile. Akaeleza kwamba kwa mwaka wananchi wa nchi ile walioko Mashariki ya Kati wanatuma nyumbani 1.6 million US dollar kama remittance. Sasa hiki ni kiasi kikubwa, maanake 1.3 billion million dollar fanya mara 2445 unajikuta kwamba unapata a lot of billions. Kwa hiyo hizo pesa zinatumika kujenga nchi. Na hata hapa kwetu wakati mimi nikiwa Omani, wakati tunaratibu zoezi la kutoa pasipoti, katika kila maombi 10 ambayo tuliyashughulikia, maombi 4 ni wadada wanaotoka Kondoa. Katika kila watu 10 ambao, yani katika kila wafanyakazi 10 ambao wanafanya kazi Omani, kazi za ndani, watu 10, watu 4 wanatoka Kondoa. Na pale Kondoa kuna eneo linaitwa Maskati, kwa maana kwamba wadada wengi wa Kondoa ambao wanafanya kazi Omani wamejenga eneo hilo. Na takwimu au taarifa ambazo zinahitaji verification nasema katika kila kaya ambayo inaishi maisha mazuri pale Kondoa, unaweza kukuta kama kaya 2 au 3 zina watu ambao wanafanya kazi kule Omani. Na utakuta nilikuwa nazungumza na mpwa wangu mmoja, yeye ni mwalimu mkuu msaidizi, yuko pale Kondoa wa shule, mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya sekondari Dodoma hapo Kondoa, lakini nyumba aliyopanga ni ya dada wa kazi ambaye anafanya kazi za ndani kule Omani. Kwa hiyo mtaona hizo dynamics kwamba ni eneo ambalo tunatakiwa tulichangamkie, na hawa wenzetu sasa hivi wamekwisha gundua kwamba wanahitaji wafanyakazi mbadala, na ndio maana wanakuja sana, kwa sababu wanakuja sana Afrika Mashariki na hasa Tanzania. Tuna mkataba huo tumesaini na Saudi Arabia, na kuna nchi zingine 3 ziko kwenye listi ambao wanaomba tusaini, kwa sababu wanataka kabisa kwamba tuweze kunufaika. Lakini pia tuweke katika matumizi yetu ya baadaye kwamba Saudi Arabia itaandaa kombe la dunia mwaka 2034, lakini pia wanapambania kuandaa Expo 2030, na kuna matumaini makubwa wanaweza wakashinda. Haya matukio yote mawili muhimu yatahitaji nguvu kazi kubwa sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu kombe la dunia la Qatar hatukutumia ile fursa vizuri, sasa tujipange tuweze kutumia fursa za Expo 2030 na World Cup 2034. Lakini nimalizie kwa kuwataka wenzetu waandishi wa habari, Mfunge safari muende Omani mkakutane na Watanzania wanaoishi na kufanya kazi kule, kwa sababu siku zote mmebezi interview zenu kwa watu wachache ambao tayari yuko nyumbani, amekuja hapa nyumbani, ametokaje kule, alifanyaje kazi kule, hamna uhakika na habari ambazo anakuja kuambia. Lakini mtakapokwenda Omani kwa uratibu wa ubalozi, mtakutana na watu, mtakutana na waajiri, mtakutana na wafanyakazi ambao wako kazini. Mpaka sasa hivi tunalo tatizo kule nani hii pale Omani, mtu hataki kwenda likizo mwaka wa 8, anakwambia na mimi nataka nikae hapa miaka 10, nikiondoka nimeondoka. Katika hali ya kawaida hivi mtu anateswa, atakataa kurudi kwao? Hawezi. Naomba nimalizie hapo. Asante mkurugenzi.
Asante sana Balozi Kilima kwa ufafanuzi.